Kwanza siku hizi Safaricom wamekuwa wajanja.
Wajanja namna gani?
Sana bana, wamenitolea ile offer ya Tunukiwa, ile ya 10 bob 30 minutes. Wamerudi wakinipea bonus hata kabla sijatumia wamechukua.
Mbona ni wewe peke yako unalalamika? Si imechukuliwa kwa kila mtu, hata mimi yangu imechukuliwa hapa na sijalalamika.
Ai bana, hii si fair.
Si fair gani?
SMS nikijiunga kwa siku moja zina expire wanachukua, sijui wanapelekanga wapi.
Hiyo ofa ukipewa umepewa utumie kwa huo muda. Muda ukiisha umeisha. Sasa wewe unataka kusaidiwa.
Sahii kwanza nimejam. Unajua sahii nataka aje?
Unajamia nani sasa?
Saa hii nataka niwapigie simu wanielezee kwamba hiyo wakichukua hiyo nini yangu minutes wanachukua, credit wanachukua, nataka wanielezee wanapelekanga wapi.
Hakuna cha kuchukua. Unajua huo kitu unapewa na muda wake. Muda ukiisha umeisha. Sasa wewe unalalamika. Alafu hiyo ofa ya Tunukiwa si ilichukuliwa kwa
Hey bro. Bro, hawa watu unajua ni matajiri, si ati wakinipea credit mimi warudi wachukue wataenda nyumbani.
wewe ni mtu unapenda kulalamika.
Ngoja niwapigie bro.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wacha niwapigie bro.
Wewe relax. Unawapiga sasa, utajieleza nini? Shida ni gani?
Lazima nitaeleza, tutaelewana nao.
Shida ni gani?
Hawezi kula pesa yangu hivyo. Kwanza ni matajiri.
Si pesa yako hiyo.
Sini yangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe unapenda kufuatilia vitu vingine ndogo ndogo hata
Nafaa kuwapigia. Ndogo ndogo aje ama hizo nini, hiyo ni kubwa.
mimi beshte wangu hafai kubehave hivyo.
Ah, lazima niwapigie bro.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ngoja kwanza niwapigie.
Kwenda huko wewe.
Ah, kwani unaenda?
Mimi naenda. Sasa hiyo vitu ndogo ndogo unafuatilia.
Ah, wewe enda basi. Lazima niwapigie. Lazima. Huwezi nikataza kuwapigia.
You.
Hello.
Yes, you are speaking to Hillary. Welcome, welcome. This is our customer care. How can I assist you?
Hapa ni Safaricom.
Yeah, hapo umefika ni Safaricom.
Ah, mimi
Naongea na nani kwanza?
unaongea na Mutika Joseph.
Unataka nikusaidie vipi?
Sasa hope mimi ni customer wenu, hope mnaonanga venye nanunuanga credit hata kama ni ya 10 kila siku.
Nikiangalia hapa kwa mtambo wangu naweza ona huwa unafanyanga hivyo.
Sasa nilikuwa tu naomba tu nifanyie favor moja tu mimi mwenyewe.
Favor gani hiyo tutakufanyia hapa kama tutakuwa na uwezo huo?
Nataka uniweke hiyo option ya 10 bob 30 minutes.
Option gani?
Hiyo ya 10 bob 30 minutes.
Aha.
Naona uhusiano wangu inakaribia kukata.
Lakini si huo muda wake uliisha. Unajua ilikuwa ni offer ilipewa kwa kila mtu, alafu muda wake uliisha ukatolewa. Sasa hakuna mbinu tunaweza fanya tukuweke wewe mwenyewe.
Mkuu, naomba tu niwekee tu hiyo tu. Naomba tu niwekee mimi mwenyewe tu nitumie saa hii.
Hapana, sasa hiyo labda utapigia boss wetu, labda anaweza kukusaidia. Sisi hakuna venye tutakusaidia.
Hapana, nyinyi saa hii inakaa mmekuwa con man. Mbona hata mkinipeanga bonus kabla nitumie mnachukua?
Ati tumekuwa?
Mmekuwa con man nyinyi Safaricom. Hata kabla nitumie mmeshachukua hiyo bonus.
Hapana, unajua hata nikueleze kitu uelewi. Ile unapewanga na muda. Sasa muda wake ukiisha unachukuliwa. Sasa si shida yetu, ni wewe ndo ulipewa ukangoja muda ukaisha, sasa unaleta malalamishi.
Hai, sasa kama mmenipea sinafaa kutumia wakati nimejisikia.
Hapana, si kwa message uliona hapo imeandikwa unafaa kutumia mpaka muda gani. Sasa muda wewe uliacha mpaka muda umeisha. Sasa huwezi ukalalamika, kuna venye unaweza saidiwa wewe.
Sasa fanya hivi. Kama huwezi nisaidia hivyo sasa, si unajua kuna venye nilinunua SMS hizo za 10 bob 200 SMS.
Aha.
Lakini sikuwa na muda wa kutumia, ukarudi ukachukua. Hope ulinitunzia.
Ati tulikutunzia.
Simu nipe saa hii nitumie niokoe uhusiano wangu. Relationship yangu saa hii nakata.
Kijana, unaelewa Kiswahili vizuri?
Hapana, nirudishie hizo SMS zangu, sikuwa nimetumia. Sasa mnataka aje? Ama kama ni hivyo, kama mumeridhika mtuambie tuhame Airtel.
Nimekuambia nini? Nimekuambia nini?
Ah, we nyinyi acha, hata nyinyi ni wakora sana. Con man.
Kwenda huko na wewe pia.
Mnajifanya hapa. Hello babe. Hebu weka Airtel nikupigie. Haya. Yawa nishawahama mimi.